Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu waandishi wa habari, leo tumekuiteni ili tuweze kukitambulisha chama chetu cha Amani cha Vijana, Fursa na Maendeleo Tanzania, ambacho kimepata usajili kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani na certificate yake tunayo, na tuna shughuli nyingi tu ambazo tunazozifanya za kijamii na pale ambapo tunapotarajia kuzifanya shughuli za kijamii. Kwa hiyo taasisi yetu hii ni changa, tukasema basi leo tukuiteni ili tuweze sasa kuitangaza katika jamii ili kuona sasa tunafanyaje kazi na taasisi zingine au kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuweza kuliweka taifa letu katika mustawa ambao unaostahiki. Kwanza kabisa tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuchaguliwa kuwa rais pekee katika East Africa kuwa mwanamke. Ni mchapakazi, na sisi kwamba tumeahidi kama Chama cha Amani cha Vijana, Fursa la Maendeleo Tanzania kumsaidia katika mambo yake ambayo juzi tu tumeona tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021 alipotoa hotuba yake ambayo yalilenga mambo mengi tu, na sisi kama chama tukaona kwamba tuweze kumsapoti katika hotuba yake ambayo aliyozungumza. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya CHAVIFMAT kupitia ninyi waandishi wa habari tunataka sasa kutambulisha kwenu uwekezaji muhimu sana na mambo matatu ambayo bila shaka uwekezaji huu utasaidia kwa taifa na kumsaidia mama yetu Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuunga mkono ile hotuba yake. Na mambo matatu ambayo tutakayoweza sisi kumsaidia kabla ya hotuba yake, sisi kama chama katika katiba yetu hayo mambo yalikuwepo, kwa sababu kuna kuweza kuisaidia jamii na kusaidia watu ambao wanaoishi katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo tukaona kwamba tupite katika miongozo ya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo matatu ambayo tumekusudia sisi kumsaidia ni uboreshaji wa mfumo wa elimu Tanzania ili iwe elimu ujuzi, lakini pia kutokomeza nini? Ubadhirifu wa mali ya umma, uzembe wa kazi, uvivu wa kazi. Lakini la tatu, kuimarisha tunu za taifa kwa maana ya amani, umoja, mshikamano, uzalendo, kuenzi pia mapinduzi ya Zanzibar. Kama mnavyojua kwamba Tanzania na Zanzibar tuna muungano. Kwa hiyo tutaenzi yale mapinduzi yetu ya Zanzibar ili kuhakikisha sasa watu wote tunakuwa usawa. Kwa hiyo leo kama chama cha CHAVIFMAT tuna malengo makubwa na tuna idara mbalimbali, tuna vitengo mbalimbali, lakini pia tuna kitengo cha elimu na tuna wakufunzi ambao watatoa elimu mbalimbali katika chama kupitia chama chetu katika jamii husika. Lakini leo pia vile vile tunaye mwalimu wetu ambaye yupo katika chama cha CHAVIFMAT ambaye yeye nipo katika idara ya elimu, atatoa elimu mbalimbali kwa jamii ili kuona kwamba chama kinawasaidiaje jamii ambayo iliyokuwepo. Kwa hiyo waandishi wa habari, ni maneno yangu kama mwenyekiti wa Chama cha Amani cha Vijana na Maendeleo Tanzania, Hamisi Hussein Mtonga, ni mwenyekiti wa kitaifa, lakini pia tuna mkoa, tuna wilaya na tunategemea kuteremka mpaka chini kata kule kwa mujibu wa katiba yetu inavyosema. Kwa hiyo nimekuiteni kuitambulisha hii taasisi yetu. Sasa tunaomba wadau mbalimbali waweze kutusaidia katika mlolongo ambao tuliokuwa nao. Tunatarajia kwamba kufanya mkutano mikubwa kabisa katika kuhamasisha watu ambao watoto wa wazazi ya watoto ambao wanioishi katika mazingira ya kibabebabe au ya kimaadili, ya mmomonyoko wa kimaadili.
Tunaanzisha mkutano mkubwa, tutaangalia wapi tuweze kufanya, kuwaita wazazi, tukae nao pamoja ili kuwakomboa hawa wazazi. Na hiyo mkutano tunategemea kufanya katika tarehe 26, tarehe 22 mwezi wa sita. Tunatarajia kufanya katika wilaya moja baada ya nyingine ili kuwaita wazazi sasa kwa wale watoto ambao wanaishi katika mazingira ya utata utata, na tunataka kwamba mtu aishi katika mazingira ambayo yaliyokuwa mazuri. Tunakaa na wazazi ili kupata fikra za pamoja ili sasa kuwaendea kuwanyoosha watoto wale ambao wasijiunge katika makundi hatarishi kama vile panya rodi na ujambazi na kadhalika. Kwa hiyo nikuombeni waandishi wa habari tushirikiane katika hili ili kuikomboa hii nchi yetu ya Tanzania ili iwe ya amani. Tunaunga kauli mbiu ile ya Mheshimiwa mama yetu aliposema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kwa hiyo na sisi tunapiga kazi ili kuweza kusaidia taifa letu kama mazingira ambayo tuliyokuwa nayo. Mheshimiwa waandishi wa habari, nikushukuruni sana, lakini pia nimkaribishe mkufunzi na yeye mwalimu ili aweze kutoa angalau picha gani ambayo katika haya ambayo niliyoyasema na yeye mwenyewe atakuwa nayo mengine, ili tuone sasa tunasaidiaje Tanzania yetu. Asanteni sana na washukuruni sana.
Namshukuru mwenyekiti kwa kunikaribisha. Mimi ni mkufunzi katika idara ya elimu ya taasisi ya CHAVIFMAT, na kama alivyosema mwenyekiti, nafikiri kikubwa tunataka tuwekeze. Mheshimiwa Rais katika hotuba yake aliyoitoa bungeni tarehe 22 mwezi wa 4 hapa juzi, ile hotuba ilikuwa ina maelekezo. Sasa Mheshimiwa Rais anapotoa maelekezo kwa Watanzania ni lazima tuyatekeleze. Sasa sisi kama CHAVIFMAT tunamuunga mkono kwa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mwenyekiti wangu ametaja vile vitu vikubwa vitatu ambavyo tumeviona katika hotuba yake. Alisema vitu vingi sana, lakini sisi tuliona vitu vitatu vikubwa. Alisema narejea ili kusudi nitoe nani nzuri, mwekezaji wetu uwe mzuri zaidi, ueleweke vizuri kwa wanahabari, ni kwamba alisema ataboresha mfumo wa elimu iwe elimu ujuzi. Ni moja ya yote aliyosema ili kuweza kuboresha elimu ilivyo ni kwamba watu wengi wanasoma hawana ajira. Kwa hiyo akasema kukiwa na elimu ujuzi watu watapata ajira. Hicho cha kwanza alikisema. Sasa tunasema tutawekeza katika hicho ili kutekeleza hayo maagizo yake. Cha kwanza, cha pili alisema kutokomeza ubadhirifu wa mali ya umma, uzembe wa kazi, uvivu wa kazi. Hicho tutakiwekeza. Tutawekeza kwa namna ambayo tutatokomeza hivi vitu ambavyo amesema ni vya hatari kwa maendeleo ya taifa letu. Hivyo mambo ya ubadhirifu wa mali ya umma, uzembe wa kazi na uvivu wa kazi. Lakini cha tatu ambacho sisi tutahusika nacho kati ya vingi alivyovitaja ni kuimarisha tunu za taifa. Kama alivyosema mwenyekiti, zinajulikana, alizitaja. Kuna mambo ya uzalendo, kuna mambo ya mshikamano, kuenzi mapinduzi ya Zanzibar. Sasa taasisi ya CHAVIFMAT ili kuweza kutekeleza hayo maelekezo, tumesema tunawekeza katika mafunzo. Tunawekeza katika mafunzo kwa sababu kabla ya kutekeleza jambo, tunajua mambo ya kitaalamu yanasema kwamba kabla hujatekeleza jambo lazima kuwe na mafunzo. Kwa hiyo sisi tunawekeza katika mafunzo, alafu ndio mambo hayo yatekelezeke. Kwa hiyo tutawekeza katika mambo makubwa matatu ambayo yataweza kutekeleza hayo yote mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyasema. Kwanza tutawekeza cha kwanza katika kuboresha au kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tutawekeza kitu cha kwanza, tumesema tutawekeza katika vitu vitatu. Cha kwanza ni kutoa elimu ya muungano wa uhusiano wa maadili, uchumi na amani. Kwamba hivi vitu haviachani. Huwezi ukawafundisha watu tu swala la uchumi tu. Uchumi una mapacha wengine wawili, maadili na amani. Hivi vitu vinaendana kama kitu hiki kimoja, huwezi ukatenganisha. Kwa hiyo tunasema Watanzania waelewe. Tutaenda kwa viongozi tunawaambia kwamba huwezi ukasaidia taifa kwamba unatokomeza ubadhirifu wa mali ya umma, uzembe wa kazi, uvivu wa kazi, ukaenzi amani na vitu vingine vya tunu ya taifa bila kwanza kufundisha watu muungano wa vitu vikubwa vitatu, kwamba maadili, uchumi na amani kama kitu kimoja, huwezi ukavitenganisha. Kwa hiyo hicho tutakiwekeza, na mbinu tutakayotumia kuwekeza hiyo, tutawekeza kitu katika kitu kinachoitwa muundo wa maadili ya jinsi ya kuishi.
Tutafundisha kitu kinaitwa mwongozo wa kufikiri ili kuwajibika kufikia mafanikio chanya. Una nguzo 7 ambazo Watanzania wengi kwa mujibu wa utafiti tuliofanya hawazijui. Kwa hiyo ili tuweze kutengeneza muungano huu, elimu ya muungano wa maadili, uchumi na amani, tutafundisha kitu kinachoitwa mwongozo wa kufikiri ili kuwajibika kufikia mafanikio chanya, ambacho kina nguzo 7 ambacho na wanakiona hapo watazamaji. Kitu cha pili ambacho tutakiwekeza ili kuweza kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ni kutoa elimu ya kutokomeza adui mkuu wa maisha ya mwanadamu ambaye anaitwa mnyororo wa umaskini wa fikra. Watu wengi hawajajua kwamba kuna kitu kinaitwa mnyororo wa umaskini wa fikra. Kama hauna kitu kinaitwa mwongozo wa kufikiri ili kuwajibika, fikra zinadumaa. Zikidumaa zinatengeneza mnyororo wa hatari sana ambao mnauona katika hiyo picha. Kwanza fikra zinadumaa, inazaa mtoto anaitwa maisha ya mazoea. Maisha ya mazoea yanazaa kitu kinaitwa ujinga. Ujinga inazaa ubinafsi. Ubinafsi inazaa kitu kinaitwa upumbavu. Upumbavu inazaa kitu kinaitwa fikra za uovu. Fikra za uovu zinazaa mipango ya uovu. Mipango ya uovu inazaa uhalifu, na mwisho kabisa kunatokea mateso na vifo vingi sana, kwa sababu watu wanakuwa ni wabinafsi. Kwa hiyo hawawezi kutekeleza mambo ya msingi kwa ajili ya taifa, wanakosa uzalendo. Kwa hiyo kama mnavyoona katika hiyo picha, huu ni adui mkuu ambao Watanzania wengi hawajajua adui wao. Sasa sisi kama chama cha VIFMAT tutawekeza katika kuwatambulisha Watanzania kwamba huyu ndio adui wao. Hatuwezi kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais tukaifanya taifa letu liweze kutekeleza tunu ya taifa, kutokomeza ubadhirifu wa mali ya umma au kuwekeza katika elimu ya ujuzi kama tuna huyu adui. Cha mwisho ambacho tutawekeza kutoa mafunzo ni kutoa elimu ya kuzalisha viwanda vya kuzalisha mawazo mapya, kanuni mpya na elimu mpya. Hii kitu ni muhimu sana kwa sababu kiukweli kabisa kwa watu wanaojua maana ya elimu, tumekopi elimu za wakoloni. Sasa tujiulize, hizi nchi zilizoendelea zimefanya nini mpaka ziko pale? Alafu sisi kwa nini tunakuwa maskini? Kwa nini tunakuwa na copy and paste education? Kwa hiyo sisi tutawekeza kitu ambacho tutakitambulisha kinaitwa BOTH, Bank of Tanzania Heroes, kwamba tutawekeza kwa wagunduzi wa mawazo mapya, kanuni mpya na elimu mpya waweze. Tuna kanuni mbalimbali za kuwafundisha watu kugundua elimu mbalimbali. Tutatumia katika vitu vyote, tutatumia elimu inaitwa elimu ya Sajatu. Yaani hayo yote tuliyowekeza tutawekeza kupitia elimu inaitwa Sajatu Philosophy. Sajatu Philosophy inasema hivi, ina maneno makubwa matatu, kwamba hii ni philosophy. Katika taifa lolote, ili kuweza kufikia mafanikio lazima iwe na vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni falsafa, cha pili ni muundo wa maadili ya hilo taifa, cha tatu ni vitu vitatu vinaitwa set, yani sheria, elimu na tamaduni. Lakini kikubwa ni falsafa ya taifa kuu. Sasa sisi kama CHAVIFMAT tutachangia falsafa inaitwa falsafa ya Sajatu, ambayo ni falsafa muhimu sana ambayo tumeifanyia utafiti au tumefanya uchunguzi kwa miaka 8, tumeona inafaa na Watanzania wengi wametoa maoni kupitia kada mbalimbali, walimu, madaktari. Miaka 8 tunaifanyia utafiti. Kwa hiyo tunachokisema kwamba tutawekeza, tuna uhakika nacho kwamba tumeshakifanyia utafiti na tumeona kitafaa. Hii falsafa ya Sajatu tukiitumia, nina uhakika kabisa kabisa haya maelekezo ya Mheshimiwa Rais yatatekelezwa. Hii kanuni ya Sajatu inasemaje? Ni maneno makubwa matatu. Inasema cha kwanza, Watanzania ni lazima wasafishe fikra, waondoe kitu kinaitwa uchafu, unaitwa umaskini wa fikra. Huu hapo kwenye picha unaonekana kwamba huu ni mnyororo mbaya sana. Sasa ni uchafu, tusipouondoa tumekwisha. Ndio maneno safisha fikra dhidi ya uchafu unaitwa umaskini wa fikra. Lakini tukishasafisha, tuna ile, kuna kipengele kinaitwa jaza tabia chanya ya maadili, uchumi na amani. Tabia ndio inayofanya kazi siku zote, tabia ndio inayofanya kazi. Lakini tabia za Watanzania lazima ziwe na muungano wa vitu vikubwa vitatu: maadili, uchumi na amani, si ndio? Kwa hiyo ile inasema jaza tabia chanya ya maadili, uchumi na amani. Lakini kipengele cha mwisho sasa kinaitwa tu, tumia tabia chanya ya maadili, uchumi na amani kwa kutekeleza sasa au hayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kutokomeza ubadhirifu wa mali ya umma, kuboresha elimu hiyo, elimu ujuzi, na kuweza kuenzi tunu ya taifa. Kwa hiyo mimi naamini kwa namna ya pekee tumeeleza kwa kifupi, lakini wanahabari nafikiri ni watu muhimu sana nyinyi kuweza kufikisha ujumbe, na tunaamini bila filosofi ya Sajatu ni vigumu sana kwa mujibu wa utafiti wetu tuliofanya Kuweza kuyatekeleza haya maagizo. Tunaamini uwezo ukatekeleza jambo bila kufanya mafunzo. Maagizo au maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni maelekezo makubwa sana, sio ya kutekeleza kirahisi, lazima kuwe na mafunzo maalum. Kwa hiyo sisi kama CHAVIFMAT tutatumia falsafa ya Sajatu kuyatekeleza, kutoa mafunzo ya utekelezaji wa haya maagizo haya, na tunaamini alivyosema. Kwa kumalizia ni kwamba taasisi ya CHAVIFMAT inaungana na Mheshimiwa Rais ndani ya hotuba yake bungeni kuwa alisema, tulimsikia kwamba atashirikiana na Watanzania wote kujenga nao mshikamano, kuwa kitu kimoja katika kila kitu. Kwa hiyo tunaamini taasisi ya CHAVIFMAT kupitia viongozi wake na wanataasisi kwamba Mheshimiwa Rais atashirikiana na sisi. Tunayo imani kwamba tutafanikiwa kwa sababu tumeshafanya utafiti wa kutosha, uchunguzi wa kutosha kwamba kwa kutumia filosofi ya Sajatu ambayo imo ndani ya CHAVIFMAT tutafanya mambo makubwa, na tutaanzia maeneo mbalimbali kupitia kwenye ngazi kama 7 hivi. Tutaenda kwenye mashuleni kwa watoto na vijana huko kuanzia ngazi ya chekechea mpaka chuo kikuu. Lakini tutaenda kwenye familia, tutaenda kwenye ndoa, tutaenda kwenye maeneo ya kazi, tutaenda kwa viongozi wa taifa, na tutaenda kwenye mamlaka, na tutaenda kwenye koo mbalimbali kuweza kuwekeza hii filosofi ya Sajatu kwa ajili ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi nasema kazi iendelee, tunaungana mkono mheshimiwa, tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika hiyo kauli, na asanteni sana waandishi wa habari, wanahabari.